Guys, leo kwenye channel yetu tutazungumzia upande wa nywele kidogo. Hizi video nitakuwa naweka mara moja moja, na nimeona niweke hii video kwa sababu ni kitu ambacho kimenisaidia mimi kuzuia nywele zangu kukatika. Of course, kama huwa unaangalia video zangu, nywele zangu ni fupi, lakini pia zinaongezeka kwa kukatika, zinadhoofika na nilishe kuziweka dawa. So leo naonyesha kitu ambacho kimenisaidia mpaka sasa kinazuia nywele zangu kukatika. Hii ni aloe vera, hiki ni aloe vera na huku natoa mwishoni kwa sababu panatoa yale maji maji ya njano ambayo hatutayatumia sisi. Kwa hiyo nimeyakata, nimeyatoa, nimeweka pembeni na nitatumia vipande viwili kwa sababu hivi ni vidogo. Ingekuwa kubwa nadhani moja ingetosha, na ninachokitengeneza sasa hivi nitatumia kwa wiki nzima. Nitaikata aloe vera yangu katika vipande viwili na nitatoa miba ya huku pembeni ili nitakapokuwa naitumia basi hii miba isinidhuru. Na hakikisha unapokuwa unakata, kwa wale ambao watataka kujaribu kutumia, unapokuwa unakata huku pembeni usichimbe sana, yaani usikate panene sana kwa sababu tunachokihitaji ni hicho cha katikati. Na hii pia nitakata cha huku mwishoni ni kembamba sana, hakina utomvu tunaohitaji, kwa nitakitoa, na yenyewe vile vile nitaitoa hii miba ili isije ikanichoma pindi ninapokuwa naandaa ninachotaka kukiandaa. Kwa hiyo angalia kama itakuvutia na wewe unaweza ukaona pembeni sijakata sana ili nisitoe ule utomvu. Tunachokihitaji ni kilichopo katikati hapo. Kwa hiyo hii ni process ya kuweza kukipata ambacho kipo katikati. Na kwa hii nyingine pia nitafanya hivyo hivyo, nitakata huko mwishoni hapana utomvu mwingi, kwa hiyo nitapakata na kupaondoa. Alafu hii ambayo imebaki na yenyewe nitaitoa miba kama nilivyoitoa ile awali, ili nipate urahisi wa kuweza kuishika na kuitumia bila kujiumiza sehemu yoyote. Na sasa hivi vipande nitavikata katika vipande vingine vidogo vidogo, size ndogo zinazofanana. Nitachukua kipande kimoja kimoja na kwa ustadi mkubwa sana nitatoa haya maganda ya kijani ili tuweze kupata tunachokitafuta. Nitatoa pande zote na katikati ndo kitu ambacho tunakitafuta. Alafu unapokuwa unatumia kisu kuwa makini kwa sababu kinateleza. Unaweza ukateleza na ukajikata. Kwa hiyo hicho ndo ambacho tunakitafuta. Tutafanya hivi kwa vipisi vyote, vipande vyote ambavyo tumevikatakata. Tutakuwa tunamenya na kutoa, tunachukua tu hicho kitu cha katikati. Pia unaweza ukatumia kijiko kama unahisi kutumia kisu itakuwa ni ngumu. Ukishatoa upande mmoja hili ganda katikati unavichukua kwa kutumia kijiko. Inaweza ikawa ni rahisi pia zaidi ya kutumia kisu na kwa usalama zaidi. Baada ya kupata tulichokuwa tunakitafuta, nitatumia hii blender kwa ajili ya kuvibadilisha na viwe katika mfumo wa juice. Sasa hivi hapo naviona vipo katika vibonde vibonde, kwa hiyo nitavikatakata kwanza kuirahisisha blender yangu iweze kuvisaga vizuri. Na kwenye blender nimeweka chujio hapo katikati ili nitakapokuwa na saga nichuje nipate tu maji. Okay? Kwa sababu usipochuja kuna vitu vyeupe vyeupe ukija kuweka kwenye nywele vinasalia. Kwa hiyo unaweza ukasaga ukaweka chujio, au baada ya kusaga unatoa yote jinsi yalivyo, Unaweka kwenye chujio la kawaida, chujio lolote kubwa ambalo unaweza ukalitumia, unaweka, unachuja, usije ukaweka na ile nini, kuna vitakataka vyake vyeupe vyeupe. Endapo utasaga na kutumia jinsi ilivyo, vile vitakataka vitakuchafua nywele. Ndio maana tunazisaga alafu tunachuja. Baada ya kublend, sasa nitaonyesha hatua inayofuatia, ambapo tutaichukua hiyo juice yetu ambayo tumeshaitengeneza na tutaitofautisha yale makapi na ile juice nyepesi ambayo ndio tutakayotumia kutengeneza hii conditioner siku ya leo. Unaona ziko mbili. Kwa huko pembeni ndio ipo ile nyepesi, alafu hapo katikati kuna ile nzito ambayo imechanganyikana na takataka. Kwa hapa nitatenganisha, nitamimina, na hapa nilikuwa makini kweli kwa sababu katikati pia ni njia inaweza ikapenya ikatoka hiyo ambayo ina takataka ambayo hatuitaki. Kwa hiyo hapo unapokuwa unatenganisha unakuwa makini, au kama utaamua kutenganisha kwa staili hii unaweza ukaichuja tu kujirahisishia zaidi. Kwa hiyo angalia ipi ni bora zaidi. Kwa hiyo hii ni juisi ambayo tutaitumia. Yale makapi tunafanya nini? Tunayaacha yasije yakatuchafua nywele zetu. Hii juisi nyepesi ya aloe vera ambayo nimeipata nitaichanganya na mafuta. Hapa nimechanganya mafuta ya olive, lakini pia nimechanganya na mafuta ya castor oil na nimechanganya mafuta mengine ambayo nitaweka sehemu ya description. Huwa nayachanganya na haya maji ya olive. Tunajua maji na mafuta havitachangamana, lakini nitachanganya katika namna ambayo itakuwa ni rahisi kuvitumia vyote kwa wakati mmoja. Nikishamaliza kutengeneza mchanganyiko huu, nitakuelekeza namna ambavyo huwa natumia. Nitachukua, nitaweka kwenye hii chupa. Hii chupa pia nitakuwa naitumia kuspray. Nikishaweka kwenye chupa, nitavitingisha vyote, vitakuwa vinachanganyika katika nafasi nzuri. Yaani vitachanganyikana vizuri, tofauti na vinavyoonekana. Oh my God! Imeniwia vigumu kwa wakati naweka hii juice kwenye chupa na imenipelekea kuipoteza kwa kiasi fulani, ni kwa sababu sina ile keni. Kwa hiyo kama una keni nzuri, unaweza ukaliweka kwenye chupa kwanza alafu ndo unamimina. Au kama ulikuwa unaweka juice yako kwenye chupa, naamini kikombe au kitu ambacho ni rafiki kumimina, basi huwezi ukapata kilichonipata mimi. Kwa hiyo nikishaweka kwenye hii chupa, nitafunga na kuishake. Yaani wakati na shake ni kwa ajili ya kuchanganya. Huu mchanganyiko ambao nimeutengeneza nitatumia kila siku usiku kabla ya kulala. Napaka kwenye nywele, nazigawa nywele katika mafungu, napaka kuanzia kwenye chini, kuanzia chini kwenye ngozi kuja juu. Nikishamaliza kupaka na usuka unywele vizuri, nafanya hivyo kwa kichwa kizima mpaka pale nitakapohakikisha nywele zote zimepata hii conditioner, na sitoosha, nitaiacha mpaka siku za kuosha. Kwa hiyo nitapaka leo, nitapaka kesho na nitapaka siku zinazofuatia. Na ikifika labda kwa mfano mimi kila baada ya wiki huwa naosha, na najitahidi sana kuepuka moto kwa sababu ndio ulioniharibia nywele zangu. Na tangu nimeanza kufanya hivi, nimefanya tu kwa wiki moja, nimeona mabadiliko makubwa sana. Yaani nikichana nywele hazikatiki, yaani zinakuwa vizuri. Tofauti na awali, nywele zangu zilikuwa zinakatika sana, licha ya kwamba nilikuwa nazisuka protective styles, lakini ziliendelea kukatika. Na baada ya kuona kwamba hii imenisaidia, nimeona ni share na nyie kwenye hii channel yangu ya Joan Fitness TV. Japokuwa hapa huwa tunaweka sana sana masuala ya mazoezi na chakula, lakini hili ni jambo ambalo linaweza likamsaidia mtu mwingine pia. Hakikisha una like, comment, subscribe.